Naam. Hii si sababu, sawa eh? Hii ya kwamba kuna majina sijui Shafi'i, Hanbali, au sio, sijui Hanafi, si sababu ya kwamba sisi tukose nini i'tisam. Tunatakiwa, kwa sababu asili hasa ya yale majina yale ni majina ilikuwa ya madrasa, wala sio madhehebu. Sisi tu tumeyafanya kuwa ni nini? Ni madhehebu, lakini yale si madhehebu jamani, tujue hilo. Hayakuwa nini madhehebu, yale yalikuwa ni madrasa, ni madrasa. Kama unavyokuta hapa kuna madrasa ya Sheikh Haji inaitwaje? Sadiqul Amin, tupo eh? Kuna mwingine madrasa yake inaitwa hivi. Zile zilikuwa ni madrasa, kulikuwa na madrasa tu ya Shafiia, kuna madrasa ya Hanbalia, kuna zile ni madrasa, hayakuwa nini madhehebu, lakini watu wamekuja wakazifanya kama ni nini, ni madhehebu. Si baya, tupo eh? Si baya hilo, kwa sababu ni madrasa, lakini watakiwa tuwajue kwamba kwenye Uislamu wote wanafanya kitu kimoja. Wanapokutana kwenye jambo la Kiislamu wanatakiwa kuacha zile. Kwa mfano hata zama za Mtume sallama kulikuwa na majina, sawa eh? Kulikuwa na Muhajirin, au sio? Kuna na Ansar, au sio? Kuna Ahlusufa. Lakini haikuwa sababu kwamba tena Muhajirina wakafanya majipu ya kwapa dhidi ya nani? Answari. Wakiwa mbalimbali, mtu anajua kwamba mimi ni Ansar, akiwa mbali huyu anajua mimi ni Muhajirin, ajua mimi huyu mimi ni nini, mimi ni Ahlusufa. Tupo eh? Na wengine wengine majina mengine, Ahlu Badri. Tupo eh? Unajua hawa ni watu wa Badri, walihudhuria Badri. Lakini yale majina kuwa mtu ana jina hili na hili na hili na hili na hili haikuwa sababu. Ile si sababu. Sisi tu twavifanya, twavikuza mpaka kuwa tukafanya kuwa ni nini? Ni sababu. Lakini sio sababu ya kusai tugawe sisi kwamba labda mtu yabaki na jina lake ajiitavyo, akijiita yeye ni Answari Sunna, akijiita sijui mie sijui Salafi, akijiita sijui mie nini. Sote twatakiwa kwenye jambo la dini tuwe kitu, waatasimu billah, tushikamane kwa Allah. Tuelewana jamani? Tushikamane kwa Allah tukijua kwamba sisi ni binadamu, tuna akili tofauti, tutatofautiana katika ufahamu wa dini baadhi ya mambo. Na ndio maana hata hao masahaba radhiallahu anhum walikuwa wana ufahamu sangine tofauti, wanatofautiana. Tuelewana? Abdallah bin Mas'udi mpaka karibu na mwisho, yeye ilikuwa ufahamu wake kufunga sala, isiye katokeza swali jingine, yalikuwa anafunga swala hivi, Allahu akbar, mikono atia humu. Ni sahaba mkubwa, sahaba ambaye kasema, anasema mimi kila aya iliyoshuka basi naijua wapi ilishuka na kwa sababu gani imeshuka, tupo na inafahamisha nini na siku gani ilishuka. Akasema lau kama namfahamu mtu ambaye anizidimie kielimu, akawa huko aliko kuna usafiri mtu aweza akafika, ningekwenda kuongeza elimu. Allahu akbar, wanafunga swala hivi, mikono atia katikati ya mapaja huko, wafahamiana. Lakini hajagombana na watu wakatukanana na wenzake. Waelewana? Jambo ambalo ni kweli ilikuwepo hiyo sheria mwanzo, watu wakifunga sala hivi, lakini imekuja kuna siku yalikuwa hajaona, lakini siku alipokuja kuona kubali. Tupo shekhe? Kwa hiyo mi nakataa kwamba haya majina sijui kuwa na huyu sijui akajiita hivi na huyu akana dhehebu lake eti ndio sababu si ya kufanyeje. Sote tunakusanywa na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na ndivyo walivyokuwa wenzetu wale salaf salih, Ansari, Muhajirin, Sufa, lakini wakikutana wanaondoa ule uansari, wanaondoa umuhajirina, wote wanajijua wote kwenye jina gani? Waislamu. Kwa hiyo tatizo letu sisi, mimi niseme sisi tuna matatizo gani? Sisi tuna bakteria gani aliyetuingia? Nafikiri ni kiburi. Tuna viburi tu basi.
Kwamba mimi fulani ndiyo mimi, wengine wote siwo. Hii ndio shida tulionayo. Kwa hiyo tukiondoa tu viburi vyetu, kwa sababu humo humo kwenye hayo madhehebu hayo, basi wamo watu humo humo hawana vitu kama hivyo. Humo kwenye hizo madhehebu hizo, basi humo humo wako watu ambao hawana hiyo kujigawa, akajiona yeye akawa hataki kuwa na wenzake. Wapo humo humo, japo wanakuwa si wengi, lakini wapo. Tena kuna sehemu anaacha kauli ya dhehebu lake afata kauli ya nani? Ya dhehebu la mwingine, kwa sababu tukaona kwamba ile kauli ina mashiko zaidi kuliko ya dhehebu lake. Anachotazama ni ule Uislamu, na ndio maana tukaambiwa kwamba katika Uislamu la tandhuru man qala walakin dhur ma qala, usiangalie nani kasema, we angalia kasema nini. Ukiwa na tabia, kwa nani aliyesema? Sema fulani huyo si wa kwangu, utamwacha bid'a huyo. Lakini angalia kasema nini, kwamba kilichosemwa kimethibiti kwenye Qur'an, kimethibiti katika Sunna, basi tena nyote ni Waislamu, natakiwa kitu kimoja. Kwa hiyo madhehebu au majina haya madhehebu, kwa mimi naona si sababu ya kwamba sisi tufanyeje tukose ile waatasimu billahi. Tunaweza kuwa na majina yetu lakini tukashikamana kwa ajili ya Allah. Kwani hatuone kama makafiri hatujifunzi? Kama si yenyewe hatuwezi kujifunza, hata kwa wenzetu hatujifunzi. Makafiri si wana dini mbalimbali, tena hawakubaliani dini zao, lakini kwenye lile jina linalowakusanya lile wote wanakuwa pamoja. Wakusanya jina gani? Ukafiri. Sawa eh? Hazingatii mimi Yahudi wala hazingatii mimi Mnasara wala sijui mimi sijui nani wala nani. Wanapokutana na mtu ambaye wanahisi huyu ni adui yetu sote, wao hawatizami mimi Yahudi, mimi Mnasara, wanajijua wote makafiri, washirikiana kwa pamoja, wafanya kwa pamoja. Sisi unasema kajitakia huyo, tupo eh? Sema kajitakia mwenyewe bwana, acha limfike. Na sio acha limfike tu, na wewe wachangia limfike. Tuna matatizo. Wallahu a'lam. Tena nimekujibu kidogo eh? Nikumbushe kipengele chingine. Muda upo. Haya, unajua ni ufahamu, lakini hizo zote bado hazijapingana hizo. Hizo hadithi zilizoletwa kwenye hicho kitabu na jina la kitabu chenyewe linaonyesha shekhe kakusudia nini. Mandaa bidiayati ghaira alislam, si ndio? Man kharaja, atakayetoka kwenye nini? Madai ambayo si ya Kiislamu. Kwa ina maana ndio ile samakum, manake wewe utakapotoka ukatetea mambo ambayo si ya Kiislamu, ndio kharaja, huyu atakuwa ni nohama. Hii hadithi ipo katika hata tafsiri ya Ibn Kathiri ipo. Ukienda kwenye hii aya kaiweka hiyo hadithi ipo kwamba atakayetoka akaleta madai ambayo si ya Kiislamu, huyu ni nuhala wa moto wa Jahannam. Tuko pamoja eh? Lakini hadithi iliyokuja Mtume walipokwenda wakagombana, wale waligombana ni kwa sababu kuna nani? Myahudi. Ile hadithi ya mwanzo, kuna Myahudi sababu yake alikwenda kwenye Ausi na Khazraji wamekaa pamoja, akawakuta wako vizuri, wametulia, ni Ausi na Khazraji pamoja na magomvi yao waliokuwa nayo, lakini wamekaa pamoja kiasi ambacho yeye wivu ukampata yule Yahudi. Akenda pale akaanza kuwaimbia nyimbo za Buath, wanaita nyimbo za kuwakumbushia mapigano yao walipokuwa wakipigana huko nyuma katika ujahili. Ndio sababu yake ile hadithi iliyokuja, sababu Ruth. Yule Yahudi akaenda pale kwenye kikao akaanza kuwaletea kwamba nyie bwana mlikuwa mnapigwa na hivi na hivi, mori ukafanyaje? Ukaja.
Ulipokuja wakaanza kurudi kule kutetea au kutetea nini? Vile vita vyao vya ukabila vikawapata, wakaanza kushikiana silaha. Ndio Mtume alipowaambia nyinyi mwaleta mambo ya kijinga, lakini hakuwakataza katika dini kuwa bado ni Ausi ni nani, kuwa na Hazraji. Hakuna hadithi ambayo Mtume aliwakataza kwamba hakuna Ausi, hakuna nani Hazraji, hakuna Ansari, hakuna nani Muhajirin. Hata yeye Mtume sallam alikuwa hata vikao saa nyingine, ziko hadithi alikuwa kuna vikao alikuwa akikaa na Muhajirina tu, na kuna vikao alikuwa akikaa na nani, na Ansari tu. Kwa hiyo ina maana kule kuwa Ansari, kule kuwa nani Ausi, kule kuwa Hazraji si kesi. Kesi hichi mnachogombania ni cha Uislamu. Wanagombania ujinga zamani, wakigombania ujinga naambia mambo ya kijinga, abidaati jahilia, mwagombania na mimi wa ana baada dhuhurikum, niko mbele yenu bado hamsubita nikafa. Kwa hiyo ina maana wanagombania kitu ambacho hakimo kwenye nini? Uislamu. Ndio hiyo man kharaja, na maana wametoka. Kwa hiyo wewe hata leo sisi akitoka Mshafi, akitoka Muhambali akaleta jambo ambalo Uislamu unafanyaje? Unalikataza. Tuchukulie mfano kama hilo la magomvi, wakati aya imekuja kufanya nini? Kuamrisha mshikamano. Kwa hiyo wewe ukija kwenye dini ukaja ukaleta jambo la kufarakana, kwa mfano kuna hadithi Mtume kali katumia sema, man jaakum wa amrukum jamia yuridu an yufarrika jamaatakum faktuluhu. Katumia hilo neno, atakayekujieni wakati mko pamoja katika Uislamu. Upamoja huu ni kwenye Uislamu, kwenye dini, sio upamoja kwenye mdundiko, sio upamoja popote tu Wa amrukum jamia yake kwenye Uislamu. Akataka kuja kufarikisha, Mtume asema muweni. Maanake ni yule kharaja, ametoka bidiayati ghaira alislam, madai yake anayoyaleta si ya Kiislamu, lakini Uislamu haujakataza yale majina. Alichokataza ile kwamba mimi fulani bwana, ilikuwa nikikutieni ngumi zamani, tupo waleta tena yale, lakini hajakataza wala Qur'ani haijakataza mambo ya majina ya matako. Kwa mfano Allah anasema inna khalaqnakum min dhakari wa untha, si ndio? Wajalnakum shu'uba, lengo nini? Kakataa shu'uba wa kabaila, hajakataa eh? Kwa hiyo ukabila upo na Allah kaukubali, wala hajaukataa. Sema tumekuumbeni sasa shuuba, kwamba mna uraia mbalimbali na kabaila, huyu fulani huyu fulani, lakini isiwe hizi ndio kuwa sababu ya nini ya nyie kugombana kwa sababu mimi fulani, mimi fulani. Hiyo bakia nayo, kuwa nayo, lakini isiwe sababu ya magomvi. Kwa hiyo shekhe, hizi hadithi zote na hicho kitabu chenyewe tukisome vizuri, hakina huo ufahamu huo wa kwamba aliyetoka kwenye diatul Islam anake elimu akisema mi ansari ndo keshatoka si Muislamu. Tayari eh? Akisema mi muhajirina ndo keshatoka kwenye nini? Uislamu. Sio kweli. Alivyokusudia shekhe kwamba wewe muhajirina, ilo unalolidai ni la dini, la kubalika, halikubaliki. Sawa eh? Ukileta ambalo si la dini, wewe umetoka. Tena kuna hadithi moja mtu akasema katoka kama vile mshare unavyotoka kwenye kausi, kwa spidi kabisa, katoka kwenye dini. Kwa hiyo ni yale madai bidaayati ghairi islam, kwamba unachokidai wadai nini? Mie salafi mie, kwa hiyo vyangu vyangu, we fulani hatuko pamoja, unaleta nini? Farka. Hii ni dawa ambayo kwa si ya nini? Si ya Uislamu. Uislamu unasema waatasimu, we unaleta nini? Tafarruku. Hapa unaleta bidiayati ghairi islam, wewe utakuwa umechomoka kwenye dini kama ulivyochomoka mkuki. Kwa hiyo kitabu hicho wala shekhe hakijasema sivyo kabisa, chasema ndivyo, ila ufahamu. Na wengi huwa tuna ufahamu mbaya wengine, kwa sababu zile mashrabu ambazo tumenyweshwa. Ndio hivyo mtu anaona akasema bwana, mtu atakayedai madai yaliyokuwa si ya Kiislamu Anakuwa kafiri, au sio? Mtu anafahamu kwamba atakayesema kwamba mie ni nani? Ni Ansari. Imekubalikana hiyo tena katika kila zama, mpaka Allah anasema, anaambia kunu ansar Allah, au sio? Kuweni nani? Kama kala Isa ibn Maryama, man ansari ila Allah. Kwa hiyo hakujakatazwa, si kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi hata moja iliyokataza uansari, iliyokataza umuhajirina, iliyokataza halusufa, au iliyokataza uhazaraji, na iliyokataza nini Ausi. Makabila yao walikuwa wanayo bado, Uislamu haukuja kukataza. Aya inasema wajalnakum shuuba wa kabaila, lengo nini? Litaarafu. Yeye Allah sema ndio tumekujalieni. Sasa kama kuna mtu anafahamu haifai, hakuna aya iliyokataza wala hakuna hadithi iliyofanyaje iliyokataza. Kilichokatazwa sasa kuutukuza huo ukabila wako, kutukuza hicho kikundi chako, mpaka sasa ukapinga daayatul islami, ukapinga madai ya Uislamu yatakavyo, wewe ukawa na diaya yako ambayo ilikuwa kharij alislam. Hichi ndio kilichokatazwa. Na Mtume maneno haya aliyasema mara si moja, karibu mara kama sikosei kama tatu. Kuna mara moja kwenye kuteka maji waligombana kule, alitokezea foleni ya maji jamani, Madina kule, akatokea Muhajirina wakagombana na Ansari. Pia mara nyingine shekhe, hiyo ilitokea, ukiacha ile yule Myahudi alikwenda kusudi kutia yale mpaka watu wakataka kushikiana mapanga. Kuna mengine Abdullah ibn Ubay Saluni ndiye aliileta hiyo, waligombana wa Muhajirina Ansar, mmoja katika kuteka maji foleni, foleni ya mmoja ishafika, mmoja bado, akateka mmoja, yule akahisi foleni yangu kanipita, nikacheza ngumi. Nilipocheza ngumi mmoja akazidiwa, akawaita Wanswari wenziwe, na yule alipoona Ansari naye akawaita wa kwake Muhajirina, kukataka kuwa na timu mbili vile vile. Kwa ni ile kutukuza kwamba hichi mnachopigania Uislamu umeruhusu haujaruhusu, eh? Sasa wewe ukikitetea hichi na ukataka kupiganisha watu kwa hichi, ni diayatu ghairi islam, kharaja min ad-din, utatoka kwenye dini. Umefahamika jamani, eh? Sio, umefahamu kidogo? Wallahu a'lam. Kwa hiyo tukisome vizuri kitabu,